Andrew Barasa, jina usanii Andy Classic ama Andrea Msanii.
Okay, Andrew Barasa, tumeona hapa ukisema uliimbia Ruto. Na uliimbia Ruto, ulikuwa kampena wa Ruto ama uliimbia Ruto kwa njia gani?
Niliimbia Ruto, nilikuwa mtu wake campaigner. Yeah. Nikampigia ngoma, nilipiga ngoma mbili. Nikapeleka kwa ofisi wakaniambia ngoma ziko poa, ningoje wataniita. Hiyo time nilikuwa mgonjwa, nikatoka hapo. Hata 20 bob ya kununua Panadol ama Piriton ya kupoesha hata meno sikupewa. Nikatoka hapo, siku yenye ilifuata nikaenda Mama Lucy kung'oa meno juu ilikuwa inanisumbua. Kutokea hivi kufika tu kwa barabara kidogo nikasikia ngoma inaimba. Nikasema si ni ngoma, hii ni ngoma yangu. Kesho yake nikaenda kwa ofisi nikasema, mlisema mtaniita, na sio mkiniita na ngoma yangu inapiga. Kutakuwaje? Wakaniambia, mama imeanza kuchemuka, mimi ningoje wataniita. Unaona hata mimi sikai kama msanii, unaona hata look yenye nimedunga, unaona hata look yenye nimedunga sikai kama msanii.
Sawa, hebu angalieni wa Kenya.
Na katu mambo mengine tofauti.
Huyu ni msanii wa Kenya.
Unaona?
Kusema tu kweli kabisa, huyu ni msanii wa Kenya mwenye ameimbia rais mwenye yuko uongozini saa hii. Ametoa wimbo, angalia hata socks sana. Ametoa hata angalia viatu vimeraruka. Kusema kweli mimi nasema hii ni kuangamiza wasanii wa Kenya ama hii ni kusema nini?
Unaona hata socks, hata socks hakuna.
So kwa hivyo unasema msanii hakuna hata kitu ulipata hata kidogo.
Hata studio peke yake.
Yeah.
Hata studio peke yake hakulipa.
Yeah.
Ya video peke yake hakulipa. Unaona kama mambo mengine tofauti.
Yeah.
Yeah.
Sa mia hata huyu ndugu tumepatana na yeye hapa Jacaranda, ni ndugu anapitia hali. Hata pakulala ni shida, hata nyumba yake imefungwa. Yeye ni msanii ametoa nyimbo. Hata mimi nakumbuka nilikuwa nafanya usanii. Hii mambo ya kuchezewa hii ndo mbaya. Mimi niliona ati wanasema wanachukua content creator. Huyu ako hapa Jacaranda. Mbona sijaona yeye amekuja kuchukuliwa? Huyu ni mwimbaji. Ukipata hata ako na nyimbo, nataka uonyeshe kamera hiyo wimbo. Hata angalia, hata ukiangalia hizo picha, ukiangalia hiyo nguo ni ya UDA. Mheshimiwa Rais, ulisema utatake care ya waimbaji wa Kenya. Huyu ni mwimbaji. Kwani huyu ni mwimbaji wa kutoka Ethiopia? Huyu ni mwimbaji wa kutoka Madagascar huko? Huyu ni mwimbaji Mkenya. Sasa ona anapitia hali gani? Amekuimbia Mheshimiwa Rais. Nyimbo zake ni nyimbo ambazo ziko na hata zikisikika ni nyimbo nzuri. Alipita mahali akasikia nyimbo zake zikiimbwa. Yeye hizi wimbo hajaipata hata faida hata shilingi moja. Nyumba ndio imemshinda. Akona mke, akona watoto. Wazazi wake wamemtegemea. Mnataka afanye nini? Ni mwimbaji mkubwa. Mimi nasema ile kitu, Mheshimiwa Rais, kama kweli unasema uko kwa kusaidia wasanii wa Kenya, ninataka huyu msanii, mtu hapo nje, tafadhali mtu hapo nje, muone huyu msanii. Huyu msanii ni msanii anateseka. Huyu msanii ni msanii ambaye hata yeye mwenyewe hawezi jimudu kimaisha. Ninaomba tafadhali muweze kumsaidia. Ako na nyimbo zake na yeye anataka pia asaidie wazazi wake. Maana hakuna haja tuangamize vipawa hapa Kenya. So msanii, wewe mwenyewe unaweza taka kusaidika kivipi na hizi nyimbo vile ulitoa, pesa zenye ulirekodi nazo, hakuna chochote chenye Mheshimiwa Rais alichangia ama viongozi hapo ndani?
Hakuna chochote, isiwe mamangu. Na hapa hakuna chochote walinipa.
Yeah. Yeah.
Waliniambia tu wataniita.
Yeah.
Waliniambia wataniita. Kuita kwenyewe mpaka leo.
Yeah.
Yeah.
Bado hawajakuita.
Wajaniita.
Kwa hivyo bado wamekuweka kwa ahadi za ngoja ngoja.
Ndio hizo sasa.
Na ngoja ngoja huumiza matumbo ama?
Ndio maana yake unaona nimechakaa.
Yeah.
Yeah.
So ile kitu tunasema msanii, unaweza sema ngoma zako ziko wapi na wapi?
Ngoma zangu ukiingia YouTube unaandika Andy Classic ama Andrea Msanii, ANDY Classic 254 ama Andrea Msanii.
Yeah.
Niko na ngoma lakini nilishindwa hata pesa ya kusukuma.
Okay, mimi nasema wasanii ambao mko hapo, Khaligraph uko hapo, we ni msanii unaheshimika. Kina Willy Pozee, kina Bahati, nyinyi ambaye ni makatuni makatuni yenye mnapiga vipindi. Huyu ni msanii na ni msanii abahatishi kuimba, ako na kipawa kutoka kwa Mungu.
Naomba mmemsikia ametoa nyimbo, hana hata pakulala, hana hata chakula. Mumeona hata kiatu. Wacha niwarudishie hiyo kiatu ndio muelewe Wakenya. Hebu leta hiyo kiatu. Angalia. Mnaona hiyo kiatu? Huyu ni msanii. Tafadhali, tafadhali tuache kuaibisha wasanii wetu. Muweze kusaidia huyu msanii. Muweze kumtoa kwa mavumbi. William Tuva, wewe huwa unalea vipawa. Huyu msanii anateseka. Ninasema William Tuva, mahali huko, tafadhali, tafadhali, ninajua itakufikia. Saidieni huyu msanii. Kusaidia huyu msanii ni kujenga taifa. Tafadhali, nafikiri ujumbe imefika na inafikiri itawafikia. Mimi naitwa Heart of Lion. Hata mimi nilipitia hii, lakini singetaka nione mwingine akipitia hiyo. Unaweza peana namba yako ya simu?
Yeah. 0711 94 777 2.
Rudia tena.
0711 94 77 72.
Okay, unaweza imbia tu Wakenya ka chorus peke yake ndio waweze kuamini. Unajua wanasema wakiona ndio wataamini. Sasa kwa hivyo nataka uimbe tu ka chorus, alafu Wakenya watakusikia.
Nimepitia nyingi misunguko, ila Mungu anajua mimi mwana. Kila kona najua yeye yupo, hata kwenye giza ananiona. Nimepitia nyingi misunguko, ila Mungu anajua mimi mwana. Kila kona najua yeye yupo, hata kwenye giza ananiona. Bangi pombe na kata, naja kwako dadi. Bangi pombe na kata, naja kwako dadi. Bila wewe misiwezi, na kuhitaji dadi.
Ah, mumesikia amepitia mizunguko na ndio hii mizunguko anapitia. So sasa anakuja kwako dadi, anakuja kwenyu Wakenya. Tafadhali saidieni msanii mwenzenyu, mumtoe chini, naye pia atakuja atashukuru. Ni asanteni kwa hii nafasi Wakenya, kwa wale mmesikia, mtu follow YouTube na platform zote. Kwaherini.